Na tutaendelea na juhudi za kusaka ubingwa, ingawa kwa sasa ni ngumu sana. Tofauti ya points ni nyingi na draw ile imesababisha baadhi ya mashabiki kama sisi kupoteza matumaini, lakini bado tuna imani kubwa na timu na naamini kwamba maboresho makubwa pia yatafanywa katika timu na misimu inayokuja tutakuwa vizuri zaidi.
Unadhani shida ni nini haswa, benchi la ufundi, viongozi au usajili ambao wanafanya?
Kuna kwenye timu kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha timu kushinda au kufanya vizuri au kutokufanya vizuri, na watu mbalimbali wanaeleza vitu mbalimbali. Kuna watu wanamlaumu kocha, kuna watu wanalaumu umri wa wachezaji na kwamba hatukusajili vizuri, na kuna watu ambao wanalaumu benchi la ufundi, kuna watu ambao wanalaumu uongozi, lakini sidhani kama huu ni wakati wa kulaumiana. Nadhani huu ni wakati wa kukaa na kutafakari kuweza kuona ni nini ambacho kinaweza kikafanyika ili kuirejesha Simba ile ambayo kila mtu, kila mshabiki angependa iweze kurejea. Na unafahamu Simba ndio imekuwa timu ambayo ikilipa taifa sifa kwenye mashindano ya kimataifa, na lazima kuirejesha Simba ya namna ile.